Yaani siku za karibuni itabidi nikupeleke hospitalini mwanangu, angalau kidogo. Bahati, wewe ushaenda kusoma wewe? Unakaa na lijitu humu ndani Bahati. Hivi likikufia humu ndani utalipeleka wapi? Una shida gani lakini wewe?
Mama yangu, vitu vingine ni mipango tu ya Mungu, eh? Mpaka Mungu amenikutanisha naye ni kwamba ametaka tumpe msaada yeye. Tafadhali mama yangu.
Shut up. Umeniharibia siku yangu leo. Sijui kwa nini huyu mtoto ameniambia hivi. Au amenionea huruma jinsi ninavyopambana na kazi. Na kuna muda nachoka. Nashindwa hata kupumzika. Lakini hebu ngoja nisiyapuuze mawazo yake. Acha nimchukue huyu kijana. Atakuja kunifaa tu. Haya mawazo yangu wakati mwingine haya bwana.
Bahati, ona mama yako ameshakasirika. Bora tu mimi niondoke, nisije nikakusababisha matatizo.
Junior, tafadhali naomba usiondoke, eh? Mamangu ndivyo alivyo na imani utamzoea. Taratibu tu. Tafadhali naomba unielewe.
We Bahati binti yangu.
Mama.
Pa kuanzia nimkubali nikae naye. Bahati binti yangu, usifikiri kwamba mimi mama yako nimefanya kitu cha tofauti. Mimi ni mtu mzima. Lazima ukiniambia jambo nifikirie kwanza. Nimekaa nimefikiria, nimeona tu tumchukue kijana. Kuna namna atatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo basi, acha tumchukue, atatusaidia kazi za humu ndani, na wewe utampa maelekezo yote ya humu ndani. Sawa? Tumeelewana?
Sawa.
Nimemaliza.
Nakupenda mama.
Nakupenda binti yangu. Haya.
Aya, asante mama.
Forsake you. Kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu. If it's today unaomoka kupageko, nobody can stop the reggae. Kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Nishazungumza na mama na ameelewa kila kitu.
Yaani unamaanisha kwamba mama amekubali mimi nikae hapa?
Ndio.
Mungu asante. Kweli kwenye Zaburi ya 125 mstari wa kwanza, wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika, wakaa milele. Nakushukuru sana Mungu.
Junior, kuanzia sasa hivi usiwe na wasiwasi kabisa. Sawa?
Sawa mama.
Nimeshakupokea na nimekubali tutaishi wote. Kwa sababu mimi siwezi kujua makusudi ya Mungu ni nini. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Kuwa na amani kabisa. Tumshukuru Mungu.
Asante mama.
Wala usijali binti yangu.
Asante. Chakula kitamu, nimeenjoy na nimeshiba.
Karibu tena Junior.
Sasa itabidi ukanionyesha hata kazi.
Ah, Junior, umetoka kula sasa hivi tu eh? Hem, subiri kwanza chakula kifanye kazi.
Mimi ni mtu wa kazi na mmenipa kazi na inatakiwa nikafanye kazi.
Sawa, utafanya kazi.